Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Na kusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Yesu litukuzwe. Tunaendelea na kile kitu Mungu alichotupa kukabiliana na mikwamo au upinzani ambao unafuatilia njia zako. Na kikubwa tunachokitafuta kwenye madhabahu ya Mungu, tunatafuta nguvu za Mungu za kutusaidia, lakini pia tunatafuta maarifa ambayo yatatusaidia. Na ndani ya moyo wangu nasikia kusema jambo hili, unapokabiliana na upinzani wa aina yoyote ile, cha kwanza ujue anayepingwa sio wewe. Kinapingwa kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na ndio maana usikatie tamaa ugumu wowote unaokutana nao. Usikatie tamaa ugumu wowote unaokutana nao, kwa sababu katika hali ya kawaida kile ulicho nacho, kile ulichobeba, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, katika hali ya kawaida kile ambacho Mungu ameweka ndani yako ndicho kinachotafutwa. Kisifanye kazi, kisifanikiwe, kisiwe na matokeo. Kile ambacho Mungu amekiweka kwenye maisha yako. Na yoyote ambaye amebeba mbegu ya mafanikio kutoka kwenye ufalme wa Mungu, huyo mtu anafuatiliwa sana na ufalme wa adui. Yoyote ambaye ana kitu ndani, ana kitu ndani yake. Sasa Mungu anapombebesha mtu kitu, Mungu anapombebesha mtu kitu, sio lazima kila mtu akijue, sio lazima kila mtu akione, sio lazima kila mtu akifahamu. Itakushangaza sana. Daudi alikuwa amebeba kusudi kubwa sana la Mungu ndani yake. Pinzani aliyokutana nao haukuwa upinzani wa kawaida. Kuanzia anazaliwa, anasema hata mimba yangu mama yangu aliichukua hatiani. Ni yeye mwenyewe anasema kwenye kitabu cha Zaburi. Upinzani wake ulikuwa sio wa kawaida. Hakuwa na kibali kwenye familia yao, alizalaulika kabisa. Hakuwa mtoto mwenye kupata heshima, na ndio maana kazi ambayo ilionekana inamfaa ni ya kutunza mifugo. Hata alipoenda Samueli kwenye ile familia na kutafuta mtoto ambaye anatakiwa kubarikiwa kuwa mfalme, Daudi hakutafutwa, Daudi hakuitwa, wala hata hawakumwaza. Ni mpaka Samueli alipokataa, aliposema sioni mtu hapa, na wamekuja watu wenye CV, watu wenye uwezo mkubwa, tena wengine ni wanajeshi kabisa kwenye jeshi la Israeli. Ukiwaangalia miili yao inafaa kabisa kuwa mfalme wa Israeli, kaka zake na Daudi wakina Eliabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Samueli alikataa. Samueli kila anapojaribu kutaka kubariki mtu pale, Mungu anamwambia hayupo hapo, hayupo hapo, hayupo hapo. Lakini mfumo unamlazimisha kwamba anatakiwa kuwepo hapo. Mungu anamwambia hapana, hayupo hapo. Mpaka anamuuliza yule baba wa ile familia, ni kwamba hakuna mtoto mwingine wa nyumba hii? Mbona mimi niliambiwa hapa? Ina maana mimi nimekosea kiasi hicho? Ndio yule mzee anasema, yuko mmoja hivi, lakini sidhani kama yule anaweza kuwa mwenyewe. Sasa mumlete tu. Bwana asifiwe. Mifumo inamkataa. Nini ninachotaka kusema? Ile kwamba mifumo ya dunia hii inakukataa haina maana na Mungu naye amekukataa.
Ile kwamba taratibu zilizopo zinakukataa haina maana Mungu naye amekukataa. Ile kwamba watu ambao wametengeneza system za kimifumo wanakugomea haina maana Mungu naye anakugomea. Mifumo yote ilikuwa inamkataa Daudi. Kaka zake ungewaambia wapige kula, hata wasingemtaja, huenda hata kwenye ballot paper asingekuwepo. Mzee mwenyewe ndio huyo anaambiwa, lakini haelewi mpaka alipolazimishwa kwamba aje tu. Mifumo ya pale mtaani, hakuna mfumo wote ungemkubali. Hata yeye mwenyewe anajijua ni mtoto aliyezaliwa nje. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinamfanya ajione anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yake kuna kitu ambacho Mungu ameficha kule. Kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameweka kule ndani. Anapofika Mungu anamwambia Samuel, anamwambia huyu ndiye mfalme wa Israeli. Na Samuel anampaka mafuta kwa mfalme wa Israeli. Na nataka nikuhakikishie hiki kitu kitakusaidia, kwa sababu watu wengi sana waga tunapata shida. Unaweza ukaja kwenye ibada au ukaja kwenye maombi na ukaona kabisa nguvu za Mungu zimekufunika, ukaona kabisa Mungu amesema na wewe, ukaona kabisa njia yako inafunguka, alafu ukarudi kule unakorudi ukaona kama hakuna chochote kilichotokea. Uwe makini sana na jambo hilo. Haina maana Mungu hajafanya. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sio mtu hata ajute. Akisema na wewe kitu, maana yake tayari anakifanyia kazi. Sasa njia zako sio njia zake, usisahau hiyo. Anasema akili zake hazichunguziki. Daudi alipakwa mafuta. Mafuta aliyopakwa yalikuwa ni ya nini? Ya kuwa mfalme wa Israeli. Lakini baada ya kupakwa mafuta alienda wapi? Alirudi kuchunga kondoo. Ni kitu ambacho kimfumo kinagoma. Ilitakiwa alipopakwa mafuta aende ikulu. Ndio namna ya akili za kibinadamu zinavyofanya kazi. Huyu amepakwa mafuta, kwani kapakwa mafuta ya nini? Si ya kuwa mfalme. Sasa anarudije tena kuchunga kondoo? Na alirudi kuchunga kondoo, akaendelea kuhangaika na wale kondoo, na yeye mwenyewe hata hakuelewa kilichofanyika. Kaka zake wanasema, si unaona, si unaona yule nabii alikosea. Bwana asifiwe sana. Kama huyu kweli angekuwa ndiye mfalme wa Israeli, ina maana sasa hizi tungekuwa tunaongea habari nyingine. Sasa angalia, alipoteza tu yale mafuta bure. Alipoteza tu yale mafuta bure. Daudi anaendelea na kondoo, anaendelea na kondoo kwa unyenyekevu na kwa uaminifu wa hali ya juu. Anaendelea kupambana na kondoo wa baba yake. Lakini kumbuka, amepakwa mafuta ya kuwa mfalme wa Israeli. Kitu ambacho Mungu amekusemesha hakitarudi bure. Kitu ambacho Mungu amekuambia hakitapeperushwa na upepo. Haijalishi baada ya nguvu za Mungu kushuka juu yako na baada ya lile neno ambalo Mungu alikusemesha, haijalishi nini kilitokea pale katikati. Kwa sababu ukishalibeba kusudi la Mungu ndani yako, kukisha kuwa na kitu cha Mungu ndani yako, kumbuka upinzani unaokutana nao wewe sio wa kawaida. Shetani anapambana na hilo neno lisije likawa na mafanikio, lisije likawa na matokeo. Hataki kuona hilo neno lina machua, hataki kuliona hilo neno linakuwa halisi kwenye maisha yako. Na ndio maana kaangalia mapambano yaliyotokea wakati Yesu anatakiwa kuzaliwa. Hayakuwa mapambano mepesi. Wale wanaofuatilia habari za ulimwengu wa roho wanajua maandiko yanatuonyesha wazi kabisa kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kwepesi. Unaposoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana unaona kilichotokea kwenye ile sura ya 5. Yohana alianza kuonyeshwa mbinguni hali ilivyokuwa. Hakuna aliyekuwa anaweza kufanya kitu chochote. Anaeleza jinsi alivyolia kwa sauti kuu, maana hakuna mtu aliyekuwa anaweza kukifungua kile kitabu wala kuzivunja zile muhuri. Anasema mpaka akaja mmoja wa wale malaika akamshika akamwambia, usilie, yuko simba aliye wa kabila la Yuda, Yeye atavunja, yeye atashughulika, yeye atafanya. Alafu anasema ghafla akamwona mwanakondoo kana kwamba amechinjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaeleza jinsi ambavyo haikuwa kitu chepesi, lakini kumbuka imetabiriwa mamia na mamia ya miaka kwamba anakuja, kwamba anakuja. Neno la Mungu waga alirudi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini wakati Yesu anatakiwa kuzaliwa, unaona nguvu ambayo Mungu aliitumia kuhakikisha watu wanafanya nini? Wanaombea hilo jambo. Kwa nini? Kwa sababu kusudi la Mungu huwaga halitimii kwa wepesi duniani. Kuna kila aina ya upinzani. Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini upinzani aliokutana nao wakati anakuja duniani haukuwa upinzani mwepesi. Na ndio maana unamuona Mungu akimweka mzee Simeon. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 2, yule baba Biblia inasema alikuwa amejaa Roho Takatifu, alikuwa mtu mwenye haki, anatazamia wokovu wa Israeli. Aliwekwa kwenye lile hekalu aombe mpaka amuone mtoto. Na maandiko yanasema alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu kwamba hatokufa, asijaribu kuwaza kufa, asijaribu kuwaza kupumzika, asijaribu kuwaza kurudi mbinguni, hajaona mtoto. Kazi yake ni nini? Kufunga na kuomba, kukaa hekaluni. Anasubiri kitu ambacho hajui kinakuja lini. Kwa nini Mungu ameweka mtu physically aombe? Kwa sababu anajua kwenye ulimwengu wa roho mapambano yaliyopo, vita iliyopo, kwa lazima kuwe na watu. Ni kweli manabii waliomba na walitabiri, lakini ile miaka 100 Yesu hajatokea bado. Mungu ilibidi aweke watu physically kabisa ambao wako hekaluni, ni wanasukuma maombi, wanasukuma maombi. Unaposoma pale mbele kidogo, unaona kuna mwanamke mwingine anaitwa Ana binti Fanueli. Yeye yule mama alizuiwa hata kukaa na mume wake, ndivyo Biblia inavyosema. Alikaa na mume wake miaka 7 tu baada ya usichana wake. Ni mjane wa miaka 84, ndivyo Biblia inavyosema. Haondoki hekaluni, kazi yake ni kufunga na anaombea nini? Kuna mtoto anatakiwa kuzaliwa, lakini upinzani wake sio wa kawaida. Kuna mtoto anatakiwa kuja, lakini vita iliyopo sio ya kawaida. Huyu ni mfalme wa ulimwengu, uweza wa kifalme uko kwenye mabega yake, ni mshauri wa amani, ni Mungu pamoja na sisi. Lakini mifumo iliyotengenezwa huku duniani haitampokea, haitampokea. Nini ninachotaka kukusemesha? Kitu unachobebeshwa na Mungu ndani yako, usije ukafikiri mifumo ya dunia hii itakikubali kwa wepesi. Labda kama aliyekubebesha sio Mungu, labda kama aliyekubebesha sio Mungu. Lakini mapambano hayawi mepesi. Na ninalenga kitu gani? Ninalenga kukusaidia usikate tamaa. Simama kwenye nafasi, omba mpaka uone kimetokea. Kama Mungu mwenyewe ana project yake, anaweka watu wa kuomba miaka 100. Maana kilikuwa ni kipindi kama cha miaka 100 hiki ambacho hawa watu wanatakiwa kuomba physically, sio tena kutoa unabii. Walitoa unabii wa kina Isaya na manabii wengine, lakini hawa wamewekwa pale physically waombe, waombe. Nani kawaweka? Mungu mwenyewe. Biblia inasema mzee Simeon alionywa na Roho Mtakatifu hatoona mauti mpaka ahakikishe amemwona mtoto. Yule Ana, yeye kazi yake ni kufunga na kuomba. Hivi wewe unawezaje ukafunga na kuomba miaka 84? Ndivyo Biblia inavyosema. Huyu mama alifunga na kuomba miaka 84. Unaposoma, unajua wakati mwingine ukisoma Unaweza ukapita tu hivyo kiharaka haraka, lakini ukitafakari ni kitu kigumu. Kwenye ile Luka sura ya 2 mstari ule wa 36 anasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Ana project moja tu, ana project moja tu, mpaka nimuone huyu mtoto, mpaka nimuone huyu mtoto. Lakini wewe Mungu amekusemesha kuhusu biashara, amekusemesha kuhusu kazi, amekusemesha kuhusu mtoto wako, amekusemesha kuhusu mume wako, amekusemesha kuhusu mke wako. Umeomba miezi miwili tu, umechoka. Umetoa sadaka kidogo tu, unasema ah, nimetoa sana. Mwenzako alifunga na kuomba miaka 84. Kwa nini? Kwa sababu ule mzigo ambao Mungu anauachilia ndani yako wa kuombea hilo jambo hautaisha. Kumbuka hicho kitu, mpaka hicho kitu kiwe kimefanya nini? Kimetokea. Okay, miaka 84 unawezaje kufunga na kuomba siku kwa siku? Tumesoma hapa, huyu mama ni usiku na mchana, haachi, haachi, haachi mpaka mtoto alipotokea. Ndio anaenda na yeye anamtazama, anashangaa, ni bibi. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu, neema ya kutokukatia tamaa kitu Mungu alichokusemesha. Na kumbuka, nguvu unayoiachilia ndio inayoamua matokeo ya haraka. Ukiachilia nguvu kidogo kidogo matokeo yatachelewa. Ukiachilia nguvu kubwa, matokeo yanafanya nini? Yanawahi. Sasa ninajiuliza maswali, kama Mungu muumba wa mbingu na nchi anajua upinzani ulioko duniani, anapotaka kufanya jambo lake anaweka watu wa kuomba. Hivi mimi ninapotaka kufanya jambo langu alafu siombi, natoka ni mlaumu nani? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na anasema vizuri kwenye Isaya sura ile ya 62, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Anasema hawatanyamaza mchana wala usiku. Anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Mungu, ninyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya. Ile Isaya 62 mstari wa 6 anasema msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara. Hicho ndio kipimo, mpaka atakapojidhihirisha, mpaka atakapojifunua, mpaka atakaposababisha kila kitu kiwe sawa, mpaka utakapoona kwa macho yako haya mawili kwamba hicho Mungu alichokusemesha kimetokea, ndio unaweza ukapunguza spidi, ndio unaweza ukapunguza gia. Mpaka tunamwona Danieli aliomba mpaka siku anatokewa na malaika, maana walimuhurumia wakasema huyu ataendelea kuomba hapa. Unaona, siku ya 21 hii anaendelea kukanyaga mafuta. Na alishajibiwa siku ya ngapi? Alishajibiwa siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Principle ni moja, omba mpaka uone kimetokea. Usikatie tamaa sauti ambayo Mungu amekusemesha. Usikatie tamaa mzigo ambao Mungu amekuwekea ndani yako. Usiseme labda sio mimi, labda hakitatokea kwangu, labda hakitazaliwa kwangu. Hapana. Madam Mungu amekusemesha, madam Mungu ameweka huo mzigo ndani, madam unasikia kabisa uchungu wa kuzaa hicho kitu. Na nataka uelewe hiki kitu, sio kila uchungu unaokuja ni mbaya. Naomba muelewe hiki kitu, watu wa Mungu. Kuna uchungu Mungu anauleta ndani yako, uchungu wa kuzaa. Ni kweli kabisa huyo mtu anakukwaza. Ni kweli kabisa hicho kitu ukipendi. Ni kweli kuna maeneo mengine nimeenda, mtu anakuomba, mwalimu, naomba uje uombe kwa ajili ya biashara yangu. Unafika kwenye lile eneo la biashara, anakuambia hivi, unamwona huyu jirani yangu ananikwaza sana. Unamuuliza kwa nini? Anaanza kukueleza vituko anavyomfanyia, vituko anavyomfanyia, vituko anavyomfanyia.
Maombi anayoyaomba ni maombi gani? Mungu ashughulike naye. Sasa kumbuka ni jirani yako. Mungu akishughulika naye, fikiri Mungu ameshughulika na jirani yako, madhara yanaweza akakupata na wewe. Maana hujui atashughulikaje naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwa nahitaji sauti ya Roho Mtakatifu ya kunisaidia kujua naombaje. Naombaje? Wakati mwingine nikijaribu kumuuliza Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ananiambia sikiliza, nimeruhusu hicho kitu ili huyu mtu apate mzigo wa kufanya nini? Wa kuomba. Yeye anafikiri huyo mtu anatakiwa kuondoka, ni yeye ndio kaacha kuomba. Na kuna vitu vinatakiwa kuzaliwa, kuna vitu vinatakiwa kutokea. Kwa hiyo sio kila kitu kibaya kinachotokea mbele yako ni kwa ajili ya kukupoteza. Kuna vitu vingine Mungu ameviruhusu viamshe hali ndani. Na wakati mwingine Mungu waga anaruhusu mazingira magumu ya kutengenezee kitu cha kuzaa ndani. Kwa mfano, kuna watu wengi mmekuwa mnapuuzia mambo. Unalipuuzia jambo, lakini hilo jambo kimsingi halitakiwi kukaa lilivyokaa. Unalipuuzia jambo, nini Mungu anafanya? Mungu anatengeneza mazingira ambayo yanakuwa sio ya amani. Anaruhusu kusiwe na amani ili uzae msimu mpya, uzae kitu kipya. Unaanza kusikia uchungu moyoni. Yaani mimi ndo wakunisemea maneno kama haya. Yaani mimi ndo wakunifanyia hivi. Yaani mimi ndo. Na mtu anakufanyia kweli kitu ambacho hujakitegemea. Anakusemea maneno, anakujibu vibaya, anafanya kitu cha aina fulani ambacho hujakitegemea. Ule uchungu unaozaliwa ndani unatakiwa ukupeleke kwenye msalaba. Na hii kitu pia chunga. Chunga sana. Maumivu yanayotokea ndani yako yanakupeleka wapi? Ukiona hayakupeleki kwenye msalaba, yametoka kwa shetani. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona tu kunatokea maumivu, kunatokea uchungu, kunatokea mzigo, unasikia kulia, unasikia kutapatapa, unasikia kuhangaika, angalia direction, yani angalia njia unayopewa ni ipi. Ukiona njia ni kwa mganga, ukiona njia sijui ni kwa mtu mbaya, ukiona njia sijui, ujua kabisa shetani kaleta hiyo. Lakini maumivu ambayo Mungu anayaleta, mzigo ambao Mungu anauleta, uchungu ambao Mungu anauleta, siku zote utakupeleka msalabani. Na ukiona unakupeleka msalabani, maana yake Mungu anataka kuzaa msimu mpya, Mungu anataka kuzaa jambo jipya, Mungu anataka kuzaa kitu kipya, lakini wewe haufanyi unavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo Mungu anaongeza, anaongeza. Wale wamama waliojifungua wote wanajua, ukienda kule hospitali unataka kujifungua, wakipima uchungu wako wakakuta ni kidogo, wanafanya nini? Wanaongeza. Umesha kufikiria unaongezewa uchungu? Ni kitu cha ajabu sana. Lakini madaktari wanalazimika kuongeza nini? Uchungu. Wanakuongezea uchungu. Kwa nini wanakuongezea uchungu? Wanakuongezea uchungu sio kwa sababu hawakupendi. Wanakuongezea uchungu sio kwa sababu wanataka usiwe na amani. Wanakuongezea uchungu ili uzae. Kuna wakati Mungu anakutazama anaona uzai, anakutazama anaona uzai, anakutazama anaona uzai. Nini anafanya? Ongezea uchungu. Akikuongezea uchungu, unasikia kule ndani kuna waka moto. Hakuna kitu unafanya siku hiyo. Ni ukikaa namna hii ni machozi tu. Ukijaribu kumsimulia mtu jambo lako, ukiongea sentensi mbili umeanza kulia. Ukijaribu kufanya chochote haujisikii kufanya chochote, unajisikia. Wale waliopita kwenye hivyo vipindi wananielewa kitu ninachosema. Ukijaribu kuomba, hamna maombi ya maana unayoomba, unalia tu. Ukijaribu kufanya kitu chochote no. Kuna siku nimepokea tu simu, Bwana asifiwe, amina, unaendelea? Mtu anaanza kupiga kelele. Namwambia sasa, ukipiga kelele hivyo kwenye simu siwezi kujua kitu cha kufanya. Analia kwanza, inabidi umsikilize. Kishamaliza kulia, anajieleza. Akijieleza sentensi mbili, analia tena. Unajua tayari kuna uchungu wa kuzaa hapa. Kuna uchungu wa kuzaa hapa. Kwa nini ni uchungu wa kuzaa? Kwa sababu Mungu amemleta kwangu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chunga, sio kila uchungu unaokuja ni mbaya, sio kila maumivu yanayokuja ni mabaya. Wakati mwingine Mungu anatibua hali ya hewa. Anaona kabisa unatakiwa kwenda msimu mpya, lakini umekaa mahali ambapo sio sahihi.
Unatakiwa kwenda hatua mpya, lakini umekaa mahali ambapo sio sahihi. Unatakiwa kufanya kitu kipya, lakini uko pale pale. Mungu waga anatibua wale wanaofuatilia wanafunzi wa Yesu walipokaa Yerusalemu, na hawatakiwi kukaa Yerusalemu. Nini Mungu alifanya? Alimuua Stefano. Waliona kwa macho yao Stefano anapigwa na mawe na anakufa. Biblia inasema kukatokea adha kuu katika Yerusalemu. Hawa watu walikuwa wanaheshimiwa, walikuwa wanasikilizwa, walikuwa wanaweza wakaongea, walikuwa wanakaa mahali, wanafanya vitu shirika, wanaleta sadaka, wanakula pamoja, walikuwa na maisha mazuri. Ghafla kukatokea frustrations ambazo hawajui zimetoka wapi, hakuna mtu anataka kuwaona. Damu ya Stefano imemwagika pale, walianza kusakwa nyumba kwa nyumba, walisambaa dunia nzima. Kwa hiyo unaweza ukasema hicho kitu ni shetani alileta. Na Stefano wakati anapigwa alisemaje? Ninaona mbingu zinafanya nini? Zinafunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda Samaria, wakaenda Uyahudi, wakaenda mpaka miisho ya nchi. Lakini baada ya Mungu kutibua hali ya hewa, kuna wakati Mungu anakuona umekaa kwenye sehemu moja muda mrefu. Kuna wakati Mungu anakuona umekaa kwenye level moja muda mrefu na hautaki kutoka hapo. Hauna mpango wa kutoka hapo. Usije ukafikiri Mungu naye atanyamaza. Nini atafanya? Atakuletea uchungu wa kuzaa kitu kipya. Sasa anapoleta, kumbuka njia zake sio njia zetu, mawazo yake sio mawazo yetu. Anaweza akainua mkorofi mmoja. Halo. Anaweza akawa hata mtoto wako na hautaamini macho yako. Lakini maadamu saa hiyo anatumika, atakuja kukuomba msamaha baadaye. Utakapokuwa umeshavuka, utakapokuwa umeshaenda ng'ambo ya pili, akwambia mama, unajua hata nilikuwa sio mimi, mimi hata sielewi kwa nini kilitokea, lakini umevuka. Anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa mume wako, ukashangaa tu kuna vitu vielewi saa hiyo, lakini kuna mahali unatakiwa uende hatua nyingine. Na ukitaka kujua alikuwa ni Mungu, hakuna madhara yanayotokea, hakuna madhara yanayotokea, ila unakuta huko ng'ambo nyingine, unakuta umeshavuka. Unasema hata mkiniambia nimevukaje siwezi kueleza, ila hapa palikuwa pagumu sana kwetu, palikuwa pagumu sana kwa familia, palikuwa pagumu sana kwenye biashara, palikuwa pagumu sana kwenye hili eneo, lakini Mungu ametusaidia tumevuka. Kwa hiyo ukisikia ndani yako huo mzigo unakuja, huo uchungu unakuja, usifanye ugumu moyo wako, ng'ang'ana na Mungu. Kama unaweza kufunga funga, kama unaweza kuomba omba. Ukisikia vinakushinda peke yako, tafuta mtu mwingine wa kukushauri, muombe ushauri yule ambaye Roho Mtakatifu atakuongoza kwamba hiki kitu kinaniletea maumivu, kinaniletea mateso, sijui kitu cha kufanya, nahitaji kitu cha kunisaidia hapa. Si unakumbuka Yesu alipofika kwenye hali ya namna hiyo, aliwachukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao wapi? Akaenda nao kwenye maombi. Alikuwa anawalazimisha, kaeni hapa muombe pamoja na mimi, mkeshe na mimi usiku huu. Anawalazimisha. Kwa nini? Kwa sababu kuna mzigo fulani, kuna mahali lazima avuke siku hiyo, lakini hali alionayo sio hali ya kawaida. Biblia inasema akajitenga nao, akaenda mbele, akaanguka kifudifudi, anaomba Mungu, ingilia kati, Mungu nisaidie. Kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, anaomba hata vitu vingine havieleweki kule kwenye madhabahu ya mbinguni, kwamba ikiwezekana basi niachane na hiki kitu. Anahangaika, anatapatapa. Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya kuzaa kitu kipya, saa ya kuzaa msimu mpya. Haikuwa kitu chepesi. Angalia, alikuwa anahangaika wapi? Kwenye uwepo wa Mungu. Alikuwa anahangaika wapi? Kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Ukiona hayo maumivu yanatokea, ukiona huo uchungu unatokea, afu unakupeleka mahali ambapo sio sahihi, jua kabisa ni shetani wewe. Hakuna kitu kizuri kinaenda kuzaliwa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kuna nguvu inakusukuma kwenye madhabahu, inakusukuma kwenye msalaba, unalia lakini unasema ni Mungu atanisaidia, ni Mungu atanivusha. Unalia lakini unasema iko neema, iko neema ya kunivusha, iko neema ya kunisaidia. Najua nitatoka hapa, najua nitaenda ng'ambo ya pili. Ukiona unapelekwa kwenye madhabahu ya Mungu, unapelekwa kwenye msalaba, jua kabisa kuna neema ya Mungu ya kukupeleka hatua ya pili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nini ninachoeleza? Hakuna kitu umebeba ambacho madhabahu za adui zinakifurahia. Na shetani yuko kazini mchana na usiku kuhakikisha hakuna kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yako. Anapambana lisije likatimia, lisije likafanikiwa. Mungu naye akikuangalia, akiona hauko serious, anasema huyu natakiwa nimuongeze spidi ya kuomba, nimuongeze spidi ya kushughulika na hiki kitu.
Mungu anaweza akaruhusu mazingira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ili ung'ang'ane na msalaba, ili upambane na msalaba. Kwa hiyo usikatie tamaa kila kitu, hata kama hujawahi kukutana nacho. Yaani usikatie tamaa upinzani, usikatie tamaa upinzani. Upinzani mwingine Mungu ameuruhusu ili kuamsha vilivyolala ndani yako. Upinzani ambao Musa alikutana nao ni Mungu mwenyewe alikuwa ameuruhusu. Fikiria, Mungu mwenyewe anapeleka upinzani kwenye moyo wa Farao. Ndio maana upinzani ambao Musa alikutana nao kwa Farao ni wa kihistoria, haujawahi kuwepo kabla na hautakuwepo tena. Tunapozungumza yale mapigo 10 yaliyowapiga kule Misri, hujayasikia tena mahali pengine. Maana usiombe hilo balaa. Ni kitu ambacho kasome taratibu yale mapigo 10. Ni kitu ambacho hakisadikiki. Fikiria umekaa hapa ndani, fikiria hapa kila mahali pawe vyura. Unakanyaga wapi? Unapita wapi? Unaendeshaje gari? Unalala wapi? Kwa unalala juu ya vyura. Kuna vitu vingine ukiviwaza tu kidogo unatakiwa uishie hapo hapo. Lakini ni Mungu ndo amefanya nini? Ameruhusu. Anataka nini? Anataka watoto wake wajue nguvu zake, wajue uwezo wake. Anatafuta kujitambulisha kwao. Jina la Yesu libarikiwe. Naomba usimame mahali ulipo. Twende mbele za uso wa Mungu wetu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwa maombi tulionayo, na utakapoendelea kuomba wewe mwenyewe, mwambie Mungu, ninaomba uniwekee neema ndani yangu ya kutokatia tamaa kitu ulichonisemesha. Maana shetani anaweza akakwambia, aisee, kwa hali ilivyo sidhani kama unatakiwa kuendelea na hiki kitu. Maadam ni Mungu ndiye amekusemesha, ng'ang'ana na Mungu, ng'ang'ana na Mungu. Fikiria Musa wakati yuko kwenye pigo la tatu, kama alikuwa anawaza kwamba yataisha. Anashangaa ghafla linakuja la nne. Hajakaa sawa, linakuja la tano. Lakini hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hayapo. Kwenye kanuni ya Mungu ilikuwa ni kwamba yakifika mapigo 10 wanaondoka. Wanaondoka. Lakini Musa yuko pale. Anafikiri labda Farao atawaachia kwa sababu ya hilo pigo. Anakuta Farao moyo wake ni mgumu vile vile. Linakuja pigo lingine. Musa mwenyewe alichoka. Musa mwenyewe alichoka. Lakini lilipofika pigo la 10, wazaliwa wa kwanza wote wamekufa wa nchi ya Misri. Farao ndiye alimtafuta Musa, sio Musa tena akamtafuta nani? Farao. Biblia inasema usiku ule Farao na kabineti yake yote ya ulinzi na usalama wa nchi waliwatafuta Musa na Haruni, wako wapi? Wakasema tumewaelewa, tumewasikia, hatuna namna tena ya kuendelea kuwazuia hapa, tunaomba muondoke. Ondokeni na kila kitu mnachokitaka, ondokeni na kila kitu. Wakapeana taarifa, jamani wa Misri sikilizeni, hatutaki balaa iendelee kukaa kwenye nchi yetu. Chochote wanachotaka wapeni, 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 waondoke. Biblia inasema wakawateka nyara wa Misri. Kila walichotaka siku ile walipewa. Ukiwa waliokuwa nao kwa miaka 400 ukajibiwa kwa siku moja. Machozi uliolia kwa miaka 3 yanaweza kajibiwa kwa dakika moja. Hiyo kitu mimi nakuhakikishia. Maumivu uliyotembea nayo kwa miezi 6 yanaweza yakapotea kwa siku moja. Lakini lazima uendelee kung'ang'ana na Mungu mpaka ufike kwenye hiyo level, mpaka hicho kitu kitokee, kwa sababu shetani hataki kuona kinatokea. Hataki kuona kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya maombi haya. Tunapoenda mbele za uso wa Mungu, unganisha maombi haya na sadaka ambayo Bwana amekupa. Maombi yetu ni nini? Mungu, nataka kwenda hatua nyingine. Nataka kuona msimu mpya. Zuio lililosimama mbele yangu liachie. Sasa wewe unajua hilo zuio liko wapi? Kuna mwingine ni kwenye uchumi, kuna mwingine ni kwenye ndoa, kuna mwingine ni kwenye malezi, kuna mwingine ni kwenye afya, lakini ni zuio limekaa hapo. Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele, hajawahi kubadilika. Kama aliponya jana, anaponya na leo.
Kama aliwasaidia watu jana, anaweza kutusaidia na sisi leo. Naomba unyanyue mkono wako juu kwa Bwana. Sema, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninabatilisha ndani ya nafsi yangu kwa damu ya Yesu hali yoyote ya kukata tamaa, hali yoyote ya kuchoka, hali yoyote ya kuona haiwezekani, naibatilisha ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema ya kutii ile sauti ambayo Bwana ameiachilia ndani yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Madhabahu za giza zinazonikatisha tamaa, achia nafsi yangu, achia akili yangu, achia ufahamu wangu, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unajua kabisa unapambana nalo na unashindana nalo. Baba, ile damu iliyomwagika pale msalabani yatosha kututetea, yatosha kutusaidia. Neno lako linasema ulipokufa pale msalabani ulisema imekwisha, ulisema imekwisha, na lile pazia la hekalu lilipasuka. Ilikuwa ni ishara ya kila aina ya zuio kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi pazia lililosimama mbele yake linalomzuia asione utukufu wako, asione nguvu zako, asione udhihirisho wako, asione mamlaka yako, pazia lolote linalomzuia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, liachie njia yake, liachie njia yake, liachie njia yake kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya msalaba, kwa moto na damu ya msalaba. Baba, ninauisha, ninauisha, ninauisha ile neema ya maombi, nauisha ndani yake ile neema ya maombi, nauisha ndani yake neema ya kuamini, neema ya kukutazamia, neema ya kutafuta sauti yako, kutafuta msaada wako, kutafuta nguvu zako. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaachilia utiisho juu yake, ninaachilia nguvu ya kumsaidia, ninaachilia nguvu ya kumtetea, ninaachilia nguvu ya kumwinua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huo ukuta uliosimama kama ule wa Yeriko, Baba, ninausambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo mlima uliosimama mbele yake uachie njia yake kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Bwana umfunike, umwatamie. Nguvu yako Bwana iachilie kibali juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka msimu mpya, ninatamka jambo jipya kwa jina la Yesu.